Kuma qabsadeen naftaada. Sidaa darteed gavana waxaan rabaa shaqaduu qabtay inaad ugu mahadcelisaan. Na mpige makofi moja. Hapana, nataka makofi ya moja, mbili, tatu. Pumba, pumbua. Bwana seneta, ndugu yangu, karibu sana. Hapo ni nyumbani, wewe ni seneta wetu. Ile siasa ingine inakuja, ile inakuja, ile inakuja, ile inakuja, mtapambana na wanaume, na huyo ni mwanaume mmoja labda, na hiyo ni Mheshimiwa Shidie. Hiyo lazima tukubaliane. Ya pili, sisi kama familia ya Aulihan, familia ya Haji, tunaelewana kwa vilemba. Ni watu wanashikilia uongozi miaka mingi sana, na hiyo heshima tuko naye. Usione tukuongea pale juu juu tunawakosea, hapana, ni sababu ya siasa, na lazima hiyo wajue, sababu hiyo ndio kazi yetu muhimu. Your Excellency, nataka kueleza kitu kimoja. Municipality haiwezi enda bila pesa. Shaqaala meeshan fara badan baa loo baahan yahay. 171 Gaaris bay qabtaa, Dadaab inay lahaataan rabnaa. Hadalkaas sax maa? Masalaani oo county council ku jiri jireen 60 iyo maxay leeyihiin 60 something, 61 mataqaana staff yay qabaan. Annaga meeshan aan rabnaa meel kawaanje oo waxba aan ka jirin yaan lagu dhaafin. Your Excellency, taa waa dardaaran, laakiin ma hadda baleerana kuu fidinayo waxaa waaye waad furtay, si sharaf laad u furtay, xushmadaadan kuu haynaa, adigana soo dhawow. Waxaad dooni doonto Ilaahay iyo Rabbiga u tala. Meeshan waxaan ku hay hadda ma fidi, laakiin hadda waan ku fulin rabaa un duqa waa la fulin rabaa. Asaga wuxuu sheegan doono waa loo jeegi sooma, laakiin wuxuu wato hadda aan garanay maa jiraa? Ma jirto. Hadda wuxuu rabo male, hadda waa gabanahanay ilaa idinka barabara idinka siyaasiyiin jinsi wana siasa. Senator, karibu sana na Mungu akubariki. Thank you very much. Asante sana ndugu.
Asante sana. Bismillah. Watu ya Dadaab, assalamu alaikum. Habari yenu? Nimefurahi sana kufika hapa Dadaab. Vijana kidogo tuelewane, wacha tusikizane kidogo. Tumekuja Dadaab leo na tuko na furaha mingi. Nataka kuwashukuru kwa kujitokeza leo kuangalia maendeleo yote ambayo county government inafanya. Mimi sijakuja kuongea juu ya siasa, lakini nakubaliana na mheshimiwa majority leader wa Garissa County Assembly ya kwamba siasa ni siasa, na siasa mara mingi nimesema siasa si kitu unaweka ndani ya kifua. Siasa lazima ibaki kwa siasa ni kitu usipumue ndani ya kifua na isifike ndani ya tumbo. Manake ukiweka ndani ya kifua na tumbo itakuletea ugonjwa na chuki ndani ya roho yako. Na sisi kama watu ya Garissa tunakaa kama jamii ya Ogaden, na ule mwenye atakuwa governor 2027 ni jamii yetu bado ya Ogaden. Hatuwezi kugombana wakati sisi ni mandugu. Kwa vile Abo anasema wakati ikifika wanaume watapimana nguvu, hiyo hatuna shida naye. Ya muhimu ni tukuwe na uchaguzi ya amani, na baada ya uchaguzi tukae kama mandugu na madada, tuendelee kuoana na kuingiliana na kuzaana. Hiyo ndio muhimu. Na vile mheshimiwa amesema, majority leader, Unajua iko wakati wa siasa na iko wakati ya kazi. Saa hii tuko wakati ya kazi ya maendeleo. Mimi kama senator, kazi yangu ni kupigania pesa ya kaunti ifike kwa kaunti, alafu governor wa kaunti ndo anatimiza ile maendeleo watu wanahitaji. Tumekuja leo, tumekwenda karibu project 4 ambaye kaunti imefanya, zingine kaunti peke yake imetoa pesa, ingine wamesaidiwa na partners wetu wa international. Tulienda Matahagesi kufungua dispensary, tukaenda Welhar kufungua dispensary ingine, na Welhar tunataka tubadilishe jina ikuwe Welharir. Hiyo tutapanga. Tulienda Tumatakwa project ya maji. Tumekuja hapa kuona Dadaab Municipality Headquarters, mjengo mzuri sana ambaye imefanywa. Tumeona ile survey plan inapangwa ya Dadaab County. Tumeona ile project ya Floka. Si mnajua wakati moja mimi kama senator wa Garissa tulikuwa tumepitana kidogo na governor. Kweli urongo? Kwa ajili ilikuwa hatuoni kazi ile inafanyika. Tukateta. Lakini wazee wakatuleta pamoja na wakasema, na governor akasema anatoa ahadi atafanyia watu ya Garissa kaunti kazi. Sasa tunaona kazi anafanya ama hafanyi? Iko haja ya mimi kugombana na yeye? Hakuna haja. Saa hii nimesema nitashirikiana na governor kutembea na yeye kazi yote ya maendeleo. Bora anafikisha maendeleo kwa watu ya jamii yetu ya Garissa. Hata hawa MCAs, MCA Abu kwanza, wodi yake karibu project 4. Na yeye wakati mmoja tulikuwa tunaelewana tukisumbua, tulikuwa mahali moja tukisumbua governor. Kweli urongo? Lakini mimi nimetoka, sisumbui governor tena. Kama Abu bado anasumbua governor, mtashika yeye. Mimi nimeamua kama governor afanye maendeleo, nitaunga yeye mkono na nitashirikiana na yeye kwa kazi ya maendeleo. Na alisema hapa akifungua municipality, mimi nitaleta Cherargei Garissa. Senator Cherargei, governor ameniambia lazima nimlete Garissa. Nitamleta Garissa aone maendeleo ile county inafanya. Mpaka Dadaab, inshallah tutamleta Dadaab. Lakini huko Senate tutasema ukweli. Kazi Garissa ya ugatuzi tunaanza kuona matunda yake. Na tunashukuru governor. Tunamshukuru governor. Mambo ya siasa ikifika ndio tutaongea siasa. Mimi siwezi ongea saa hii. Lakini Abu vile amesema, wanaume ni wanaume, hata wanawake wale watakuwa watavaa suruali na tuingie uchaguzi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha gavana wa kaunti wa Garissa, Gavana Nadhif Jama. Tafadhali pigeni makofi. 1, 2, 3. Karibu gavana.